Kwa diwani huyu. Diwani huyu ameelezewa vizuri, ameelezewa vizuri sana, amefanya kazi ya umma, amefanya kazi vizuri, akaingia akastaafu, akasema sasa nataka nifanye kazi Kahama na wana CCM. Kwa kweli nisiwe mchoyo wa fadhila. Wale mlioingia kwenda kupiga kura za maoni, mimi nawashukuru sana na Mungu awabariki mno, kwa sababu mlienda kufanya ukweli. Unajua watu wengine ukweli hawaupendi. Mlienda kufanya ukweli. Kijana huyu amekuwa mtu wa watu, mtu anayesaidia jamii, na kwa Kahama mjini mmelamba dume, jipigieni makofi. Na sisi alipokuja kule mkoani, makaratasi yakaja, tukaona mmeweka kura nyingi. Mimi nikamwangalia, sio wa kutafutia hata mdomo, nikasema huyu nawarudishia. Pigeni makofi ya kutosha. Niwaombe sana, tarehe 29 vijana, kina mama, wazee, jitokezeni mkapige kura kwa diwani. Diwani huyu ataenda kusaidia mambo mengi. Zile bilioni 200 anazozileta Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye mgao, zikifika kwenye halmashauri, wale wa Kahama mjini, huyu hapa ndio atasimamia mgao wetu. Akifika Ngaiwa, akifika bungeni, na mmeambiwa hiki chuma hiki, kama ni mahesabu ya benki hapa ndio yamekaa, kama ni upole hapa ndio penyewe. Hata ukimwangalia tu unajua umepeleka mbunge, au sio jamani? Wani wa mai wakosa na Mungu huyo ni sana ya kutosha. Na hawa walipita kwenye mchujo mkali kweli kweli, na sisi tulikuwa tunaangalia hadi unapopeleka mtu akapigiwe kura, wewe unaona ni sura hivi tena wao wali tokotika na kitalo la kanisa sura. Pigeni makofi ya kutosha. Kayanda ulogosa kakabunge ka famino ulukoko na duma na tena akatoka kwa na ngana. Ni mtu ambaye hupati shida. Lakini tarehe 29 mwezi wa 10 twendeni tukawachague ili waweze kwenda bungeni, aweze kwenda halmashauri. Kwani ongone yo kahongo tiwani huyo, ongone yo kahonga basho huyo ese agene teta abatole magembe kabula ana biloko yo bojua mabarabara amarake do na do twale ro mashine mashine geteji yabo giwera do kwani geto geto mtalo yo oyo toleke. Lakini Ngaiwa kwenye mambo ya uchumi yamezungumzwa vizuri, na Kahama ni mji unaokuwa kwa kasi, wanahitajika wabunge kama huyu, ili hata Chama cha Mapinduzi tukikuletea unasema kweli mbunge aliyeletwa anaenda kutetea maslahi ya wanakahama.
Kwa kutukutanisha hapa siku ya leo. Pili, ninawashukuru sana kwa wito wenu. Ndugu zanguni, nimesimama mbele yenu kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa. Nimekuja mbele yenu ndugu zanguni. Naombeni Oktoba 29 tujitokeze kwa wingi wa mama wenzetu. Tujitokeze kwa wingi tukapige kura. Nafasi ya urais tumpe kura zote za ndio Mama Samia. Nafasi ya ubunge tumpe kura za ndio zote Ngaiwa. Nafasi ya udiwani kata ya Kahama mjini, ndugu zangu ninawaomba tukapige.